Wakati tuko shuleni kule, shule hizi za duniani, ishara ya kwanza kabisa, sijui kwa nini yani, wale wenye uwezo sana walikuwa wanapenda kukaa au mimi jamani naongopa. Yaani wale wenye akili darasani walikuwa wanakaa. Kwa ukitaka na wewe uwe kichwa, usipende sana kukaa nyuma. Hiyo ni ishara mbaya, ni unabii mbaya sana kwenye maisha yako. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa uwepo wako mahali hapa. Nimefurahi kukuona. Yohana sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6. Nisomee hapo msomaji.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yesu alipomuona huyu amelala,
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Haleluya.
Amen.
Yesu amefika mahali anamkuta mgonjwa amelala pembezoni mwa kisima, na kile kisima kimewaponya wengi, kile kisima kimewainua viwete wengi. Haleluya. Maana kulikuwa na kisima kimetengenezwa. Ikiwa unaumwa kichwa, unaenda kukaa pembeni kwenye kile kisima, kuna saa inafika malaika anakuja, anaingia kwenye kile kisima, anayatibua yale maji. Akitibua yale maji, mtu wa kwanza kuingia, hata kama ulikuwa tasa, tumbo linafunguliwa. Hata kama ulikuwa kiwete, unaanza kutembea. Hata kama ulikuwa umepooza, unaanza kuwa mzima. Sasa Yesu anamuona mtu amelala, na huyu mtu ukiangalia, Biblia inasema miaka 38 alikuwa hawezi kuamka. Akamsogelea akamwambia, unataka kuwa mzima? Haleluya. Kwa sababu ni kitu kisichowezekana uponyaji huu. Wewe uko hapa miaka yote, wenzako wanakuja wanapona, wenzako wanakuja bebebwa kwenye magodoro, wanawakizama, wanatembea wenyewe, wewe umelala miaka mingi. Haleluya. Yesu akamuuliza, unataka kuwa mzima? Haleluya.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Haleluya. Yesu anamuuliza huyu mgonjwa, unataka kuwa mzima? Mgonjwa anamwambia Yesu kwamba uzima na utaka, lakini kwa nini nimelala hapa miaka mingi? Ni kwa sababu nimekosa mtu kwenye maisha yangu. Haleluya. Sina mtu kwenye maisha yangu. Maana wengine wanakuja na ndugu zao. Haleluya. Wengine wanakuja na mahouse boy wao. Wengine wanakuja na wafanyakazi wao. Haleluya. Maji yanapotibuliwa wanawanyanyua, wanawatumbukiza. Lakini mimi sioni muujiza kwa sababu nimekosa mtu kwenye maisha yangu. Sina mtu. Haleluya. Kwa kuna hasara kubwa sana mtu akikosa mtu sahihi kwenye maisha yake.
Amen.
Haleluya. Watu wengi wana vitu vikubwa, ukiwaangalia unasema huyu mbona yuko hapa? Tatizo amekosa mtu sahihi wa kumtoa hapa kumpeleka pale.
Amen.
So lazima ujue kama kuna vitu unamuomba Mungu, kama kuna vitu umesahau kuomba, leo ni kufungua akili. Anza kumuomba Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna watu ni mafundi wazuri wakijenga, unasema walikuwa wapi? Na ukiangalia maisha yao hawafanani. Tatizo hawana mtu. Tunapozungumza mtu na maanisha connection. Lazima umuombe Mungu kwenye maisha yako akupe connection na watu mbalimbali.
Amen.
Dar es Salaam ni jirani, Kenya ni jirani, Marekani ni jirani. Unakuona mbali kwa sababu huna mtu wa kukupeleka Marekani. Watu wamesoma, wana vyeti wameweka ndani. Ukiwauliza mbona hujapata kazi, tatizo amekosa mtu. Aliyomaliza nao chuo
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo anasema nimekosa mtu. Haleluya. Yesu ni Mungu na Mungu akafanyika kuwa mtu. Kwa sababu huyu mtu alikosa mtu, Yesu anasema nimekuja mtu, sasa ninakuamuru beba godoro lako na uende. Anashangaa, anabeba godoro anaenda. Amesimama mtu. Yaani kuna vitu umeshindwa kupata ni kwa sifa unazo, lakini umekosa mtu. Haleluya.
Amen.
Umekosa connection. Ni kweli ni fundi mzuri, ni kweli umesoma na una elimu. Wote waliokalia vile viti kule juu wana watu waliowapeleka pale.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwenye maisha yako lazima uwe na mtu ambaye atakuwa ni mshauri kwenye maisha yako. Hata Mheshimiwa hayati Magufuli alikuwa na mtu ambaye alipokuwa anapitia changamoto alikuwa anamfuata, anamwambia mzee, kiti kile cha moto nifanye nini? Anamtia moyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzio mtu.
Mtu.
Kwa nini tunazungumza mtu? Kwa sababu kila jambo ambalo Mungu alifanya duniani alimtumia mtu. Haleluya. Twende Kutoka 3:7 mpaka 8. Biblia inasemaje?
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso. Sikiliza, Biblia inasema Bwana gani imeandikwa hapo? Herufi gani ndogo kubwa?
Bwana kwa herufi kubwa.
Ni Mungu huyu. Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watoto wangu Israeli wanayoteseka kule Misri. Haleluya.
Amen.
Yaani kama leo Mungu ashuke aseme nimeyaona mateso wanayoteseka wa Tanzania, nimeyaona mateso anayoteseka mwanangu fulani. Mungu nimeona, aliyeona ni Mungu, si mwanadamu. Mungu anafanya nini? Anasemaje?
Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Ndio. Ndio. Nami nimesikia kilio chao Ndio. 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 Endelea.
Mstari wa 8.
Ndio.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
Nami nimeshuka. Biblia inasema mimi Mungu nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
Ndio. Musa anaona kijiti kinawaka na hakiteketei. Musa anasema nitageuka nione haya maono ni ya namna gani, kwa sababu toka nimezaliwa sijawahi ona kwenye maisha yangu kijiti kinawaka na kisiteketee. Haleluya.
Amen.
Anapogeuka Mungu anaanza kumpa maelekezo, anamwambia nimeona mateso ya watoto wangu wa Israeli, nimeshuka mimi Mungu ili niwaokoe. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiendelea mbele, Biblia haisemi kwamba Mungu alishuka kwa Farao na kumwambia Farao, nataka uachie watoto wangu. Mungu anamtuma mtu aende kwa Farao akawatoe Israeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida yetu tunapoona watu wamesimama mbele yetu, tunasema mbona hawa ni wanadamu kama sisi. Kuna wengine wamechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako na wewe huelewi.
Amen.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Haleluya.
Amen.
Farao alitakiwa amuone Mungu, lakini hamuoni Mungu, anamuona Musa. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukateseka miaka mingi.
Amen.
Tatizo kinachokutesa ni kwa sababu umekosa mtu. Hata wewe kuwa hapo umekaa hapa mama, kuna mtu alisimama kukushuhudia. Au alikuja Mungu alikwambia nataka uokoke? Alikuja malaika akakwambia mama nataka uokoke? Alisimama mtu. Haleluya.
Amen.
Hapa kanisani tuko tunaongozwa na nani? Tunayemuona katika damu na nyama. Tunaongozwa na nani?
Mchungaji Gedani.
Tunaongozwa na mtu. Haleluya.
Amen.
So Biblia inasema Musa akatoka akaenda, akamuuliza maswali mengi Mungu, Mungu akampa maelekezo, akaenda. Kwa sababu ya mtu, Israeli anatolewa kwenye utumwa. Na ukumbuke Israeli ni taifa la Mungu. Haleluya. Mungu alitakiwa ashuke mwenyewe, lakini anamtumia mtu. Kwenye maisha yako amesimama nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unajua kuna maombi wanaomba watu wenye akili pana sana. Wanaomba watu Wenye ufahamu mkubwa sana kumwambia Mungu, nataka uniagizie mtu. Hata Musa mwenyewe anamwambia Mungu, umenituma lakini mimi sijui kuongea. Mimi sijui kuongea. Nitaongea vipi na mfalme? Kwa sababu ninapoenda kwa mfalme lazima nijue namna ya kuongea. Mimi ulimi wangu ni mzito. Anamwambia usijali, na wewe nitakuletea mtu atakayesimama na wewe.
Amen.
Yuko Haruni, atakuja kwako.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana ukiona kwenye maisha yako una mtu hata mmoja ambaye anakushauri na kukusikiliza, mnashauriana mambo mengi, mtunze huyo mtu. Ni adimu hao watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona Mungu amekupa mtu hata mmoja, mtunze. Watu wengi wamekosa watu. Watu wana huduma kubwa lakini wamekosa watu. Haleluya.
Amen.
Hata wana huduma kubwa kiasi gani, unamhitaji mtu kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usione waimbaji wanaimba wengine vizuri, lakini bado wako chini, wamekosa watu. Haleluya. Kuna watu wamekalia vile viti pale juu, wamekalia vyeo kwenye maserikali, wamekalia vyeo, ukiwaangalia hawana sifa, lakini kwa sababu ya watu ndio maana wamekaa pale. Wewe una sifa lakini kazi hamna, umekosa mtu. Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu nipe mtu.
Mungu nipe mtu.
Sema Mungu nipe mtu.
Mungu nipe mtu.
Haleluya. Sema Mungu nipe mtu.
Mungu nipe mtu.
Una watoto, hao watoto hawawezi fika mbali kama hakuna mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna familia anapozaliwa mtoto tayari alishasimama mtu. Haleluya.
Amen.
Anaposoma la kwanza kuna mtu yupo tayari.
Ndio.
Anapomaliza shule ameshatengenezewa mazingira. Haleluya.
Amen.
Hata kama hatuna watu, Mungu atuletee watu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye hii huduma lazima waje watu. Unajisikiaje kuna mshirika polisi hapa? Kuna mshirika dokta.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna yani ndio maana kwenye maisha yako uwe na watu wa kila aina, usidharau mtu, hata mlima mboga uwe na namba yake ya simu.
Amen.
Kuna siku naambia niletee mafungu matatu hapa nyumbani, nitakuletea. Kuna mtu anaishi maisha ya kienyeji na ya ajabu sana. Mimi na namba mpaka ya konda. Sasa hivi nikitaka kwenda Songea namwambia kesho naondoka saa 2 niandalie gari.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Uwe na mtu. Uwe na mtu wa kumuuliza, mpaka kichwa kinauma upande huu nifanyeje? Awe na la kukuambia. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na namba ya polisi, uwe na namba ya nesi, uwe na namba ya konda, uwe na yani watu tunaonaga mpaka wauza machungwa namba zao tunazo, tukihitaji tunapiga simu.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Hatuishi maisha ya kienyeji. Na ndio maana hata kama unasafiri, umeingia kwenye gari, umekutana na mtu amezungumza neno la kwanza, neno la pili, umegundua na akili timamu, chukua namba yake ya simu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapitia pitia mtandaoni, umekutana na jamaa anashusha nondo ambazo hujawahi zisikia, chukua namba yake ya simu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usidharau mtu. Uko barabarani, umeenda msibani, umekaa unataka kuna jamaa liko pembeni linashusha nondo. Omba namba ya simu, mwambie naomba namba ya simu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na mtu kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini lazima muombe Mungu akukupa watu watakao kuambia ukweli, hata kama mahali umekosea, awepo mtu akukuambia hapo umefeli kaka.
Amina. Amina.
Sasa hao watu ni adimu sana duniani. Kumkuta mtu anaweza akakuambia ukweli kwamba maamuzi hayo umefeli ni wachache, na sisi wenyewe watu wapendi hawa watu kwenye maisha yetu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza kumwona adui. Yaani wewe unanifuatilia, ana maisha yangu. Na mimi nikwambie kwenye maisha haya ukiona mtu anasema mimi na maisha yangu, acheni kunifuatilia, ujue huyo hana akili timamu, achana naye.
Amen.
Kuna mtu anaishi maisha yake. Mama, hauishi maisha yako. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu anaishi maisha yake. Na ndio maana ukitaka kujua kama hauishi maisha yako, wewe upate tatizo hapa, kanisa zima litahusika. Mama atahusika, ndugu zako watahusika. Inawezekana leo kuna jambo unafanya fulani akikuona unasema maisha yangu hayakuhusu. Hauna maisha yako, unaishi maisha ya watu.
Amen.
Ndio maana leo hii tukisikia umelazwa, tutakuja kukuona.